Bariki sana Praise. Mungu akubariki sana kaka Gwamaka. Bado tuna muda mwingi sana pamoja naye, lakini muda wetu umeendelea sana. Basi wakati huu ni washukuru Praise, tunaweza kuketi. Mungu awabariki sana sana sana. Basi wakati huu ni wakati mzuri, tunaenda kusikia kile ambacho Bwana amepanga tusikie. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tuko tayari Bwana aachilie maarifa ili tuweze kufanikiwa. Tuko tayari kufundishwa na Bwana tena. Haleluya. Mungu akubariki sana. Ninaamini umeshatulia ukiwa hivyo hivyo katika uwepo wa Bwana, tayari kusikia kile ambacho Bwana ametuandalia. Lakini kabla tujamuinua mtumishi wa Bwana, nichukue nafasi hii kumtambulisha Mrs. Kayanda, Mama Joyce Kayanda. Huyu ni mwenyekiti wa WWK, ni mkurugenzi wa WWK, ametokea Bariadi. Ametokea Bariadi kuja Kagera kukutana na Yesu. Bwana asifiwe sana. Kujua kile ambacho Yesu anatamani kusema kwa ajili yake. Nikutie moyo wewe mwanamke wa Kagera au wa Bukoba unayetusikia redioni ambaye hujaweza kufika mahali hapa. Wako watu wametoka sehemu mbalimbali, wametoka nje ya mkoa wa Kagera, wametoka nje ya Bukoba, wako mahali hapa. Nikutie moyo tu, bado siku ya kesho ipo inaendelea. Lakini pia kama uko karibu unaweza kusogea ili upate kusikia kile Bwana amekuandalia. Ninaamini wako watumishi mbalimbali na watu mbalimbali wanatusikiliza kupitia Radio Rumuri 98.5. Mungu awabariki, endelea kuconnect. Lakini tuko live YouTube, kuna watu wanatufuatilia pia, endelea kuconnect. Watu wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufika mahali hapa kuangalia kile Bwana anataka kusema ili wanawake waweze kuishi kusudi la Bwana na mpango wa Mungu na waishi maisha yaliyofanikiwa. Kwa hiyo endelea kukaa katika uwepo wa Bwana ukiwa pembeni kabisa ya redio yako. Naamini Bwana atakuhudumia. Na wakati huu nimkaribishe mwenyekiti wa huduma ya mwanamke wa Biblia aweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu mahali hapa. Karibu mwenyekiti. Makofi kwa ajili ya mwenyekiti.
Mungu akubariki sana. Asante sana kwa ajili ya kurecommend niweze kuwepo. Mtumishi wa Mungu Consesa aliniambia ilibidi muonyeshe baba Pastor Winnie ni nani aweze kuruhusu. Kwa hiyo kama Pastor Pius angenikataa nisingekuwepo hapa. Haleluya. Hebu tumshangilie baba wa nyumba hii. Makofi hayatoshi, nisikie kelele za shangwe. Mbona mnashangaa? Tumshangilie Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Haleluya. Lakini yeye ambaye ameruhusu, mimi ni mchungaji, ninaelewa namna ambavyo inaleta ukakasi kuruhusu maono ndani ya maono, lakini yeye ndo ameruhusu mtumishi Consesa aweze kufanya hiki. Sio kitu kirahisi. Ndani yangu nina hisia ya kwamba yeye ni baba bora kabisa. Hanyongi vitu vinavyozaliwa.
Amen.
Kikizaliwa kitu anakiacha kikue. Kama kuna mtu anaelewa lugha hii ya rohoni, amshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu.
Amen. Robo sheketerebo. Ikorabasaya.
Haleluya.
Asante.
Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya a biblical woman Consesa Jackson ambaye amejitoa na kutoa maisha yake kwa ajili ya kuaccept maono haya ambayo Mungu amempa, pamoja na kamati nzima ya maandalizi, mwenyekiti, uongozi mzima ambao nimeusikia hapa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili, wanawake wa Bukoba waweze kubarikiwa.
Ikorabasheketerebokos. Ikayandarabakoseketereboko. Rakayandarabakoseketerebo. Bwana asante. Bwana asante.
Makofi kwa ajili ya Mbeba Maono Consesa pamoja na timu nzima ya mwanamke wa Biblia. Makofi hayatoshi, ongeza makofi kwa Bwana kwa ajili yake.
Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Kaka Gwamaka. Ninabarikiwa na kazi yako ambayo umefanya, na it's my first time kumuona, na ninafurahi kile ambacho Bwana amemuongoza kukifanya mahali hapa, na nimejisikia kuwika na kuabudu. Haleluya. Makofi kwa ajili ya Gwamaka. Ninaitwa Pastor Winnie Sami kutokea Iringa, na nimesafiri safari ndefu, na nimemwambia mtumishi wa Mungu Consesa ya kwamba sijaja Bukoba kushangaa. Nimekuja Bukoba kufanya kile ambacho Mungu ameniagiza kukifanya. Na sina mashaka na Mungu. Haijawahi kutokea hata siku moja Mungu akakusanya watu kwa ajili ya kupotezea watu wakati. Lakini kila wakati Mungu akikusanya watu anakuwa na kitu cha kuambia. Haleluya. Sikuja peke yangu, nimekuja na Advocate Kibakaya all the way from Iringa. Nimekuja na Pastor Flora, mchungaji wetu pale kanisani wa mabinti. Amen. Oh, shukrani ni ndefu sana. Lakini siwezi kusahau kumshukuru mume wangu